Usisamehe na ukasahau ni hatari sana kwako. Mtazamaji, nimekuletea mada hii uweze kuelewa kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaendelea kuumizwa na mambo ambayo ni wazi kabisa kwamba huyu mtu hafanyi jitihada za kubadilika. Anaweza kuwa ni bosi wako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni mzazi wako. Anafanya vitu ambavyo vinakuumiza. Sasa watu wengi wanasema kwamba samehe na usahau, hicho kitu hakipo. Tumeumbwa na akili ambayo siku zote inakuwa inaangalia wapi itatokea hatari, na ndio maana tumepewa macho, tumepewa akili. Kwa hiyo ukiona mtu amekuumiza na usingependa kuumizwa tena, lazima ujitahidi kukumbuka kwamba huyu mtu alikuumizaje, ili uweze kuepuka kuumizwa tena. Kwa mfano, mtu umemkopesha shilingi 10,000, alafu ikapita mwaka mzima hajakulipa, ukaamua kumsamehe. Anataka kurudisha ile hela, mwambie bwana, nimekusamehe. Lakini utapata shida kumkopesha tena anapokuwa amepata shida kama ile ile. Utapata shida kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kwamba huyu mtu ninapomkopesha hii hela atafanya kama alivyokuwa amefanya kule. Kwa maneno mengine ni kwamba unamzoesha kupata vya bure. Anaweza kuwa ni bosi wako, anafanya vitu ambavyo vinakuumiza. Sawa? Ili usije ukaumizwa tena, ni muhimu ukumbuke alikuumizaje na wakati gani, katika mazingira gani, ili umzuie asije akakuumiza tena. La sivyo unamzoesha aendelee kukuumiza. Unalitaka hilo liendelee kwenye maisha yako. Sawa? Kwa hiyo mtu ambaye amekuumiza, unapokuwa unalikumbuka lile jambo, anapokuwa amerudia kosa lile lile, kama umelisahau hutakumbuka, utaendelea kuumizwa tena, atarudia tena kuumiza tena. Cha msingi unamwambia, bwana wewe, siku ile ulinifanyia kitu hiki hiki, kwa sikuamini tena, sikuamini tena. Unamweleza ukweli ili ajifunze, hata kama alikuwa anaumiza watu wengine wakawa wanamkalia kimya kwa sababu ana pua ndefu, wewe utamfundisha kuogopa kuendelea kuumiza watu wengine. Kwa hiyo kuto kusahau kitu ambacho kimekuumiza kitakusaidia kuwa mtu bora katika jamii. Kwa sababu gani? Unawafundisha waovu kwamba ubaya wao una matokeo mabaya kwa watu wengine. Wakitaka waishi vizuri na watu, waache ubaya wao. Sawa? Hilo ni jambo la msingi sana, kwa sababu unapokuwa umesahau lile jambo ambalo lilikuumiza, unaacha mlango wazi kwa huyu mtu kukuumiza tena. Kwa nini uendelee kuumizwa? Unastahili maisha ya furaha, ya amani tele, na ndio mpango wa Mungu kwako. Kwa hiyo jitahidi sana kukumbuka mtu aliyekuumiza, mazingira aliyokuumiza. Jitahidi kumwelewa huyu mtu, kwa nini anafanya vitu kama hivyo, ili uweze kumsaidia asiendelee na tabia hiyo ya kuumiza watu wengine. Kwa hiyo umemsamehe, sawa. Unapokuwa umemsamehe, umekuwa huru, nafsi yako ina amani naye. Sawa, ina amani naye, lakini haimaanishi kwamba unamwachilia aendelee kukuumiza tena. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya kujihami, lakini vile vile kwa sababu huyu mtu hujamuona kama vile amekuwa nyanya mbovu, utafuta njia za kumsaidia asirudie makosa hayo kwa watu wengine. Wewe tayari unajua ni jambo la hatari, na ndio maana watu wanapelekwa gerezani, manake anazuiwa asije akaumiza watu wengine. Amemchoma kisu huyu ndani miaka 9, ajifunze akiwa gerezani, anafungwa ili asije akamchoma mtu mwingine kisu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi fahamu. Samehe lakini usisahau.